Munipepe mwe wote, munisalimie, ninawasalimu, ninawapenda kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Karibu katika mafundisho yetu magharibi ya leo. Edite, Mungu akubariki sana. Karibu. Mami Victory, Victor Veronica, Mungu akubariki sana. Karibu. Tushe na watu wengine, tuite watu wengine. Si mnaona tungali badogo, tuite watu wengine, watoto ya Mungu, katika mafundisho yetu magharibi ya leo. Amen, amen. Yeah, last week tulijifunza juu ya msamaha. Nisogee mbele kidogo. Last week tulijifunza juu ya msamaha. Nisaidie kikose. Nisaidie kikose, nasikia siko sawa. Ya, afadhali hivi. Yeah, thank you. Yeah. Last week tuliongea ni juu ya msamaha. Tulisema juu ya msamaha. Tulisema nguvu ya msamaha. Ulishasamehe? Nauliza mwenye alifuata wote mafundisho ya last week, ulishasamehe? Kwa maana neno la Mungu linatuambia tusikuwe tunafundisha benye hatutawezi, benye sie peke hatuko tunatenda. Na ndio maana mimi nasisitiza sana msamaha. Neno la Mungu linasema tusamehe na sie tutasamehewa. Tusiposamehe hatutasamehewa.
Amen.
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 Na ndio maana watoto ya Mungu magharibi ya leo ninakuuliza humu kuna niangalia. Ulishasamehe? Sikia nguvu ya msamaha. Wakati Yesu alikuwa msalabani, kulikuwa bamwizi hapa bawili. Bale bamwizi bawili, kulikuwa mmoja alikuwa ngambo ya kushoto, mwingine alikuwa ngambo ya kulia. Ule umoja akamwambia Yesu, sujiokoe pale kama wewe ni mtoto wa Mungu. Mwingine akamwambia Yesu, Baba, usinisahau utakapofika mbinguni, usinisahau, unisamee, mimi niko mwenye dhambi. Ule mwenye alisema ile neno, sikia Bwana gisa alimwambia nguvu ya msamaha, akamwambia amini, leo mimi na wewe tutakula meza moja. Na wakati Yesu alikata roho na ule mwizi, ile ile siku balikuwa pamoja mbinguni, na mpaka leo tuko tunasema ule mwizi iko kule mbinguni. Ule mwenyewe hakujitambua, iko pale juu ya nini? Mpaka leo nawaza iko jehanamu, mpaka leo iko pabaya. Nataka kukuonesha nguvu ya msamaha. Wewe mwenyewe uko unakatala kusamee, wewe mwenyewe uko unakatala kusamee, na unakamata Biblia, unakatala samee. Mkusamee muko nguvu, watoto ya Mungu. Msamaha ina nguvu. Bitu benye bilikuwa bilishaharibika, batu benye balikuwa balishakatalana, batu walikuwa balishalaaniana, batu walikuwa bashasema mie na wewe tutakutana naka hapa. Msamaha. Sikia ule mwizi, ule mwizi alijitambua tu. Kenye kiko hapa, watoto ya Mungu, tujifunze kujitambua. Kama unakosa jitambue. Kama unakosa jitambue. Kama unajua ulikosa, kujitambua tu ndio Mungu anataka. Na ndio maana batu bengi leo habata muona Mungu. Kuto kujitambua. Amen. Kuto kujitambua. Kutojitambua, batu bengi batamukosa Mungu. Neno la Mungu linasema watu wengi wanataka kuingia lakini hawataweza. Batu bengi banakamata Biblia banataka baingie mbinguni lakini habataweza. Ile andiko iko, maana utasema mama ayo unasema maandiko iko ni juu tu ni sitapendi kwa mrefu, haiko ndio somo yangu linileta leo hapa. Nataka tu kuongezea tu kadogo kwa kale ke tulifanya last week. Tusamee, tujitambue, tutamuona Mungu. Kenye Mungu anataka tu hapa ni msamaha.
Baba, nilikuwa mwizi, nisamee. Nilikuwa malaya, nisamee. Nilikosea ndugu yangu, nisamee. Nilitoa mamimba mengi, papa, nisamee. Niko na bwana wa batu, mimi namuacha, baba, nisamee. Kusamee maana yake ya msamaha ni kuacha. Msamaha ni kuacha mabaya. Njoo maana yake ya msamaha, usiongeze tena. Ule mwizi msamaha tu aliishi maisha ya mwizi. Aliishi maisha ya kuiba watu, kuzurumu watu na kuua. Alikuwa naua na kubaka watoto ya watu, alikuwa anabaka watoto ya watu. Alikuwa mchafu, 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 alikuwa mwizi. Alikuwa mwizi. Na pengine hakuna siku aliendaka kukanisa. Hakuna siku alitoaka sadaka. Hakuna siku alitoaka Mkristo ule mwizi. Lakini Mungu akampatia neema kwa maana amejitambua. Kuna nguvu ya kujitambua. Kuna nguvu nilikosea hapa, Baba munisamee. Kujitambua.
Amen.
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 Kenye kiko hapa kinatoba tujitambue. Kujitambua na kwambia. Ukijitambua tu kusema Baba, mie niko mwenye dhambi. Sikia bale batumishi bawili balikuwa pale, balikuwa wanaenda, balikuwa wanafunzi ba Yesu. Umoya akainua macho yake akamwambia Baba, iko naomba Baba, mie siko sawa bale. Mie siko sawa bale benye biko na mameshe. Mie siko sawa bale benye banavalaka mapantalo. Mie siko sawa bale benye banaendaka mu mapombe abaingiake mu kanisa. Mie siko sawa bale banavalaka uchi. Baba, angalia mie. Mie ninakutowaka sadaka. Mie naendaka kukanisa kila siku. Mie nasaidiaka wajane. Na mie nafunga mara pili mara tatu kwa wiki. Mie niko mtoto wako. Akajitapa, akajitapa. Mie siko sawa vile bale, Mungu wangu. Ule mwa akajitapa. Akajitapa iko na alazi yake watu wengine. Bale wanatoaka balatia mameshe bale njo wataenda jehanamu. Bale benye banavala mapantalo njo bataenda kule. Neno la Mungu linasema tunyenyekee. Ule wa pili alifanya nini? Ule wa pili neno la Mungu likanambia, nikasoma ikasema hakuyainua hata macho yake. Haleluya. Haleluya, haleluya. Hakuyainua macho yake. Haleluya. Hakuyainua hata macho yake. Alishuka kati ya macho yake akasema, Bwana, mimi sistahili. Baba ni rehemu. Mimi niko mwenye dhambi. Sistahili mbele zako hata kuinua macho yangu siwezi kuyainua mbele zako. Baba nisamee, nihurumie Baba, sitaongeza. Nilikuwa mlevi, nilikuwa malaya, nilikuwa nabeba mabwana ya watu, nilikuwa hivi. Baba nisamee, Baba nalia kwako. Baba siwezi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Neno la Mungu nikasoma ikauliza, mwa wale wawili ni nani alikubaliwa? Ni nani alihesabiwa kuwa na haki mbele ya Mungu? Ni ule mwenye alikuwa anasema yeye anatowaka hivyo anaendaka kukanisa wa kujitapatapa, au ni ule mwenye aliinua macho yake akasema sistahili? Neno la Mungu nikasoma akasema ni ule mwenye aliinama macho yake akasema Bwana sistahili. Tusio watumishi wa kuhukumu hukumu, tusio watumishi wa kujitapajitapa. Mie njo niko hivi, mie njo mimi nafanyaka hivi, bali bataenda tu jehanamu, bali bataenda jehanamu. Neno la Mungu linasema tuchukuliane mizigo, tuombeane, tusikuye hapa kukamata Biblia juu ya kujitapa. Mie njo niko mtakatifu. Nani aliye mtakatifu hapa chini ya jua? Lakini batakatifu biko. Ile ni Kiswahili ya batu, batakatifu bako. Neno la Mungu tukisoma pale dama pendo, nisome kitabu cha Zaburi 16 na mstari wa 3 wake. Nisome pale haraka sana, nisiende msomo nyaiko yangu, nataka niende juu ya watoto hapo. Nisomee haraka sana Zaburi 16 na mstari wa 3. Haleluya.
Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi sura ya 16 na mstari wa 3.
Amen.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Nao watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Haleluya.
Amen.
Amen. Unasikia? Kitabu cha Zaburi kinasema hao watakatifu wako hapo duniani, njoo wenye mimi napendezwa nao. Njoo maana mtoto wangu, mtu asikudanganye, batakatifu biko. Weye Ukibakia unacheza muzambi, unaogelea muzambi, aseme hakuna watakatifu, sie wote tuko wenye zambi. Hata ule mama aliniona iko naongea pale, yeye ndio mtakatifu. Hange, usiseme vile, kwa maana neno la Mungu linasema hao watakatifu wako humo duniani ndio wenye mimi napendezwa nao. Maana yake watakatifu biko. Mama yangu, rafiki yangu, dada yangu, tujifunze kuishi maisha matakatifu. Tujifunze kuishi maisha matakatifu, kwa maana neno la Mungu linasema hawa watakatifu wako duniani ndio wenye mimi napendezwa nao. Kama watakatifu habiko, Yesu manake hata kuyaka. Yesu iko anakuya kwa maana kuko watakatifu. Kuko watakatifu wanakia tuwaliwa. Kuko watakatifu wanakia kunyakuliwa. Na ndio maana Yesu Kristo iko anakuya. Anasema atakuja kama mwizi. Ujitayarishe, anasema mkeshe maana nitakuja kama mwizi.
Amen.
Batakatifu. Dada uko unaniangalia magharibi ya leo, niache niachie pale tuingie msomo letu. Nataka kukwambia tu ya mwisho hapa, ishi maisha matakatifu.
Amen.
Ishi maisha matakatifu. Bengine wakaniandikia wakaniambia, mama, maisha matakatifu njoo aye. Maisha matakatifu, bakaniandikia wakaniuliza, kuishi matakatifu njoo nini? Njoo modele gani? Mtu anaweza ishi maisha matakatifu aye? Sikia nikwambie kidogo, hata kama sitakwambia yote. Maisha matakatifu ya kwanza, umkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Wende ubatizwe na utubu.
Amen.
Mbele ya kubatizwa, tubu dhambi zako. Kubali kuacha kila kitu. Kubali kuacha yote.
Amen.
Kubali kuacha matope yote. Kisha wende ubatizwe, uzaliwe mara pili. Kisha mpe Yesu maisha yako na kondisio, acha yote.
Amen.
Kwa maana neno la Mungu jana tulisoma ikasema hivi, wowote atakayependa kuwa mwanafunzi wangu na aache yote.
Amen.
Amen, amen.
Aache uovu.
Aache uovu na aache yote. Usipoacha vyote hauwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Hauwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo usipoacha vyote.
Amen.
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 Kubali kuacha ulimwengu na anasa zake. Kubali kuacha ulimwengu na furaha zake. Kisha mfuate Bwana Yesu. Anasema mwenye hata kamata msalaba wake na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Amen.
Maisha matakatifu, mpe Yesu maisha yako.
Amen.
Tubu zambi zako na kuziacha. Wende uzaliwe mara pili. Kisha uishi maisha ya upendo. Penda jirani yako kama nafsi yako.
Amen.
Samehe wenye wanakukosea na uwe mwepesi we peke kuomba msamaha, kwa maana tungali na damu na mai, tutakosa tu. Kenye kiko pale, ishi maisha matakatifu ya kutubu kila sana, kila dakika. Omba msamaha kila sana, kila dakika. Nisamee mama, nisamee mtoto wangu, nisamee papa. Omba msamaha, maisha matakatifu. Anasema tuombe msamaha kila saa, ni kuishi maisha matakatifu. Wewe huku unafanya makosa, unakatala kujitambua na kuomba msamaha, hauishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu ni kuomba msamaha kila sana, kila dakika. Kujitambua, kujitambua, nilishakosa, pengine niliwaza mubaya, pengine nilifanya hivi, munisamee bandugu yangu, sitalala hivi, sitalala na hii hasira, munisamee. Baba yangu nisamee, mtoto wangu nisamee, mama yangu nisamee, kwa maana anasema atakuja kama mwizi. Usilale na hasira, jitambue mbele ya kulala, omba msamaha, tengeneza na watoto yako bote, baite watoto yangu, tunaenda lala, munisamee kama nilibakosea, nilibatombokea watoto yangu, mukaramusi na mwe mnabapita, muko mnanifanya mimi nabatombokea tombokea, munisamee. Ile saa nilimwambia ule angalia kichwa sa papai, nilisema tu unisamee mtoto wangu, singepaswa kusema vile. Bwana anataka tuombe msamaha kila saa mbele ya kulala. Saa ingine ile usingizi yako njoo ya mwisho, pengine hautalamuka. Bangapi tulisikia habari balilala na bakulamuka na balikuwa wazima. Pengine njoo maombi yako ya mwisho. Batu watakuwa kukilio asemi kwa wanakuombea. Jiombee kwanza weye yako ya mwisho. Batu kwa wanakuombea, lakini wewe unalala maiti pale, ushajiombea. Ile maombi yenyewe ulishajiombea njoo yenye unaenda nayo. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Jiombee, hapana kufunga hii macho yako mbili bila uyaomba msamaha kwa kila wote mwenye ulikosea. Pengine njoo siku yako ya mwisho, pengine hautaona tena mchana, pengine tunalalaka, tunakuwa saba wafu, hatujui tena kama tutatikisika wala tutaamka. Usikubali kulala na hasira. Aseme jua isiingie, jua isiingie na uyatubu, uyaomba msamaha, pengine njoo yako ya mwisho.
Lala unajiombea mtoto wa Mungu. Lala unatengeneza maisha yako. Lala unasafisha nyumba yako. Lala unafagia, unatosha matrashe mu nyumba yako. Tosha matrashe ya uchafu nje. Sukula masahani. Fanya usafi. Usafi wenye niko nasemea ni ya kiroho. Fagia nyumba yako. Nyumba yako ni wewe peke. Kwa maana neno la Mungu linasema seme sisi tuko hekalu ya Roho Mtakatifu. Fagia nyumba yako mbele ya kulala. Angalia, sukula masahani. Angalia chini ya kitanda, kule kote chini ya kitanda. Nikikwambia chini ya kitanda niko nakwambia na zile ile maneno ya masirisiri ile. Omba msamaha, piga simu kwa kila wote ule. Wende lala usingizi, pengine njoo yako ya mwisho. Kwa maana neno la Mungu linasema tutakuwa wawili, umoja atanyakuliwa na mwingine atabaki. Amen, amen. Kama sasa ukujitayarisha utakuwa nani? Utakuwa nani mtoto wa Mungu? Tuwe makini sana. Mungu awabariki sana, ninawapenda kwa jina la Yesu Kristo. Tunaenda katika mafundisho, tujifunze kuomba msamaha na hasa bapapa. Bapapa aliko pepesi kuomba msamaha. Bapapa mujifunze kuomba msamaha. Heshima zenu ninawaheshimu. Tujifunze kuomba msamaha. Bila msamaha hatutamuona Mungu. Tunaanza mafundisho yetu ya watoto. Mafundisho yetu ya watoto. Ninaongea hii maneno siku ya leo. Na ndio maana nilikuwa napenda mtoto wa Mungu kama utaweza kushare na mulaki. Mulaki watoto ya Mungu, please nione kama muko pale. Clarisse Wanyembo, Mungu akubariki sana. Dada Sifa, Mungu akubariki. Ongwa Juma, Mungu awabariki sana. Alphonsine, karibu sana. Tushe na munisalimie. Mulaki laki pale watoto ya Mungu. Nijue kama niko na batu, ni mzuri zaidi ya kulaki tu pale vile. Mungu awabariki sana. Amen, amen. Na muite watu wengine ili tuweze kusaidiana juu ya hii somo juu ya watoto. Nataka kusema juu ya watoto, watoto yetu. Batoto yetu banaangamia. Batoto yetu banaenda jehanamu. Batoto yetu banaenda kulaaniwa milele na milele. Amen, amen. Batoto yetu benye tuko tunazala mu matumbo banaenda kulaaniwa. Hii mafundisho nataka kila mama aisikie. Kila mtoto mwenye kuna mama yake na baba yake aisikie. Na we mwenye aona baba na mama, bale benye banakulea ni wazazi yako, nataka uisikie. Na ndio maana nilikuwa nataka kama utaweza kushare. Niko nahitaji comment yako, nahitaji na kushare yako na kupartager na watu wengine ili kila mama aipate. Kwa maana neno la Mungu linasema injili isonge mbele. Injili enee ulimwengu mzima. Wakati utasambaza, unasambaza ulimwengu mzima. Batu wanakatala kusambaza neno la Mungu, lakini maneno yenye haifai batu banaisambaza. Tutatoa hesabu mbele ya Mungu. Batakuuliza, mama aliniona kusemaka usambazi, ulisambazaka, ulikuwa unaikala tu namusikiliza. Utatoa hesabu. Mungu akubariki sana mchakazi wa Bwana Neema. Mungu akubariki sana. Sambaza neno la Mungu. Share neno la Mungu. Hii muda tuko tunalalamika, tunabembeleza watu mugabule neno la Mungu, munakatala. Siku inakuya utapenda kushare, hautaona kwenye utashare tena. Mashe itaisha. Utasema banduku ningeliiwaka. Mekushare inakosa vile ni pesa zenye mko mnapatia mtu. Kushare inakosa vile ni franga zenye mko mnanipatia madolari. Kulaki tu pale, wanakwambia laki tu pale au tie tu love pale, unakatala. Unaona sasa vile ukitie ile love mie nafaidika, napata pesa, napata manyumba. Unasababu kama uko mtoto wa Mungu. Ukikuwa mtoto wa Mungu hautakatala kushare. Ukikuwa mtoto wa Mungu hautakatala kulaki, hautakosa kufanya nini, kusapoti kazi ya Mungu, hautakosa kuniencourager, hautakosa sijui mkiswahili wanaisemaka modele gani. Hautakosa kusapoti. Hautakosa kutia moyo batumishi ya Mungu. Lakini jua uko mtoto wa Mungu, unasikiliza tu huyu mama aliniona, anakia sema tena nini siku ya leo? Huyu mama aliniona, anakia ongea nini tena siku ya leo? Uko pale juu ya kunishangala na kuniangalia. Siku inakuya. Siku inakuya. Kila mtu atavuna aliyoyapanda. Mungu awabariki. Napenda kwa maana Mungu iko anaturekodi na mie na wewe huko pale. Tuko tunarekodiwa na rekodi za mbinguni. Kama bazungu wanatia masimu ya kurekodi, ya Mungu ni hatari, iko juu ya marekodi zote. Iko anaturekodi mimi na wewe. Kila sauti niko naongea hapa iko inarekodiwa. Nitatoa hesabu kama nilihubiri kwa unafiki, nitatoa hesabu mbele ya Mungu. Na ndio maana watoto ya Mungu, moshe pale, mulaki, batu wengine wafaidike na Mungu atawabariki sana. Amen, amen.
Amen.
Tunaenda tunataka kusema juu ya batoto yetu. Kila mzazi wote, kila mama wa ulimwengu mzima, mama gani mwenye anapendaka mtoto wake aharibike? Mama gani mwenye anapendaka mtoto wake aharibike? Hakuna. Hakuna. Akose bachawi, akose balozi. Kwa maana ukikuwa mlozi unakuwa una tena huruma, hauna affection tena, hauna upendo tena. Ndio wanakwambia mchawi hana huruma, mchawi anakula mtoto wake. Akose kama uko mchawi ndio unaweza penda mtoto wako aharibike, lakini kama hauko mchawi hauwezi penda kuona mtoto wako anaharibika. Utasema mtoto wangu, afadhali mtoto wako akuime vitu vyote, akuime vya iko navyo vyote, lakini ule mtoto akuheshimu. Afadhali mtoto wako akuime vitu vyote, lakini usikie mtoto wako iko munjia yenye iko sawa sawa. Asikupatie hata pesa, asikupe lolote, lakini masikio yako kusikia, unajua mtoto wako.